Wasilisha kuna labda hawajafuata zile sheria, hao tutawaita wafuasi ama wasiozifuata amri za Abedi. Katika tofauti ya ushairi huru na ushairi wa Kiarudhi, kwa sababu hilo ndilo swali kuu katika wasilisho langu. Amri Abedi ambaye ndio alikuwa na hizi sheria alisema kwamba ili kuwa na shairi lazima liwe na sheria, ambapo sheria hizi ni kama, alisema kwamba shairi lazima liwe na ubeti ama lazima shairi liwe na beti kwa wingi. Alafu pia mishororo, ya tatu ni mizani. Tuende kwa vina, vipande na kibwagizo ama vibwagizo. Beti ni kwa lugha ya Kimombo ni zile tunazoziita paragraph. Kwa hivyo alisema hizi beti lazima zitengenezwe kwa mishororo, alafu mishororo yenyewe lazima ikuwe na vipande, labda vipande viwili au vitatu. Kwa vile kipande cha kwanza tunakiita ukwapi katika Kiswahili, cha pili tunakiita utao, cha tatu tunakiita mwandamizi. Tuende kwa mizani ambapo alisema kwamba hii mizani inapatikana katika mishororo hii. Kwa hivyo mishororo lazima ikuwe mizani na mizani. Mizani kwa wale hawajui ni zile silabi ama vitamkwa vilivyo katika mishororo. Tuende katika vipande ambapo nimesema shairi linaweza likawa na vipande viwili au vitatu. Kuna upande wa ukwapi, utao na mwandamizi. Tuende katika kibwagizo. Kibwagizo ni ule mshororo unaomalizia shairi katika kila ubeti ama unaorudiwa rudiwa. Ni sawa? Tuende ya saba ambayo ni huwa na mbinu za lugha kama vile jazanda na kadhalika. Sifa za shairi huru. Naam, huyo ni Amri Abedi ambaye alikuja na sheria. Kuna wale wanafunzi wa vyuo vikuu waliosema, walikuwa wamesoma kwamba wakasema huyu mtu hawezi kuja akatuwekea sheria katika utunzi wetu. Lazima tuje na mambo yetu tuwasilishe kwa watu. Kwa hivyo hawa wakasema kwamba zile beti ambazo zimepewa jina beti na Amri Abedi, wao wakayaita mafungu, mishororo wakaita mistari, vina wakaziita silabi, alafu naam, vina ni vipande, naam, kuna vina vya mwisho na vya kati katika shairi. Waliweza kuja na kusema kwamba mizani wakaziita silabi, kwa vile walisema wao wamesoma sana, hawawezi wakawekewa sheria. Naam, mnavyoona katika shairi langu kuna shairi lililo pale ambalo limetoka katika kitabu cha Malenga wa Ziwa Kuu kilichoandikwa na Wallah bin Wallah. Mnaona kuna vipande na pia kuna vina. Kuna ule mstari tulioita kibwagizo unaojirudia pale chini. Alafu kuna shairi huru lililotungwa na kuna shairi huru linalotoka katika kitabu cha Kichomi lililotungwa na Kezilahabi ama Euphrase Kezilahabi. Unaona kwamba hilo shairi halifuati sheria zozote zile. Ni sawa? Kwa hivyo namalizia uwasilishaji wangu, namkaribisha mwenzangu Martin aweze kumalizia.
Asante. Wakubwa wangu shikamoo na wenzangu hamjambo. Mimi nilikuwa naguzia katika ubora wa shairi huru ambapo tuna vigezo tofauti tofauti ambazo tutazingatia kama ubunifu, ambapo tuna ubunifu ambao katika shairi huru tunapozingatia katika shairi.
Ubunifu ambao katika shairi huru tunapozingatia katika shairi la Kithaka wa Mberia, Mwashi mhairi amelitengeneza na umbo la ujenzi kuonyesha hapo ubunifu kwa kuwa hajakitwa na sheria zozote. La pili tunaangalia ufahamu na uhalisia. Hapo ni ambapo tunazingatia ubora na ambapo mtunzi anaweza kueleza hisia zake kwa kuweza kutunga shairi lake. Na pia hapa tuna mfano wa shairi hilo ambalo tuna watoto wawili katika kitabu cha Kichomi, ambapo mtunzi anaguzia ambapo mtoto maskini anaweza kulezwa. Na ambapo tuna la mwisho muonekano au wa umbo la shairi huru, ambapo Kithaka wa Mberia ametuonyesha katika maumbo tofauti tofauti. Tuna pia hili ambalo tumezungumzia la mwashi ambalo umbo lake ni la ujenzi, amelijenga na umbo ambalo kama jengo ambalo linaonekana ni la kujengwa. Tuende katika hitimisho, ambapo katika shairi huru tumeona kuwa lina ubora wake, kuwa si tu ubaya wake. Una ambapo tunapata kuwa ambaye anatunga shairi anakuwa na uhuru wa kuweza kutunga kwa ubinafsi wake, ambapo anaweza kueleza kwa lugha yake, na pia tuna ubunifu wake hujaweza kufungwa kwa kuwa anaweza kutumia lugha yenye anataka, si ile tu ya mkato tu. Hapo ndipo tunaweza kusema pia mambo haya ya shairi, utofauti na utofauti ya shairi huru na arudhi. Naweza kumalizia hapo. Asanteni.
Naam, shukrani, natumai tunaendelea salama salmin. Ningependa kuwaleta wasilishaji Clara na Maureen, tafadhali karibu.
Te quiero a ti, te quiero a ti, a ti, a ti, a ti, pero te quiero a ti.
Asanteni sana. Kwa majina naitwa Maureen Atieno na tulifanya utafiti kuhusu athari hasi na chanya za AI. AI inamaanisha Artificial Intelligence, hii ambayo inaitwa akili bandia pia. Wengi wenu kama wanafunzi wa chuo kikuu, natumai kuwa mmekabiliana na matumizi ya AI katika masomo yenu. Kwa hivyo, nitaanza kwa kueleza AI ni nini. AI ni teknolojia ambayo inaruhusu kompyuta kufanya kazi ambazo zinahitaji uwezo wa kufikiri kama binadamu. Gitau 2023 anasema kuwa AI ni akili bandia ambayo imejifunza mifano mingi ya data ya maneno. Hii imefanya kuelewa swali na kutoa majibu yenye asili kama ya binadamu. Nitazungumzia athari chanya, alafu mwenzangu Clara atamalizia kwa kuzungumzia athari hasi. Aha, katika masimu zenu kuna hii app inaitwa Snapchat. Wanadada najua mko nao nyinyi wote. Snapchat, si ndio? Mnaweza fungua, nataka muende kuna mahali hapo juu mnaweza fungua kwa sasa. Msiniangalie hivyo na hapa kuna internet. Hata kuna mandugu pia wanatumia Snapchat. Siku hizi kila mtu anataka urembo, au sio? Mnaweza fungua Snapchat, nataka kuwaonyesha mfano wa AI. Hapo kwenye Snapchat mmefika hapo? Ukienda hapo kwa mko hapo, kila mtu finya hapa penye iko na kitu kama message. Hapo kuna pale juu imeandikwa My AI. My AI. Kila mtu ako hapo?
Ukifinya hapo ndani utapata kuna mtu ama akili bandia, niseme hivyo. Ukimuuliza swali lolote ile atakujibu hapo hapo kwa haraka zaidi. Hadi ukiwa sema uko unasumbuliwa na kitu chochote kama mapenzi na unataka kukabiliana na shida lako, unaweza enda hapo mwambie mpenzi wangu ananisumbua sana, naweza fanya nini ndio nimalizane na yeye ama nimwache? Atakueleza jinsi nzuri ya kukabiliana na shida yako, sawa? Sasa nitaanza athari ya chanya. Chanya kumaanisha positive, ile athari nzuri. AI si bei ghali. Si bei ghali. Sasa kwa sasa unaweza kuwa na shilingi 5, uingie ununue data zako za shilingi 5. Siku hizi Safaricom inatupea 150 MB. Shilingi 5 uingie hapo, uperuze unachokitaka, kushinda ukienda kununua kitabu hukuwa bei ghali zaidi, au sio? Athari ya pili, inasaidia katika utafiti na miradi. Wanafunzi wa chuo kikuu, hasa wanafunzi wa mwaka wa 4, wanafanya utafiti nyingi sana, na kwa kutumia AI inawasaidia kufanya utafiti huo kwa haraka zaidi bila kuenda kufika library na kufanya mambo mengine ya kutafuta vitabu hapa na pale. Athari ya tatu, inasaidia katika kazi za kibinafsi. Nilivyowaambia, kazi za kibinafsi zinakuwa mambo yako ambayo yanakusumbua kichwa. Umeona mwili yako haiko sawa, una sweat sweat kila wakati na unaogopa kwenda kutafuta daktari. Hivyo basi utaingia kwenye AI umwambie niko na shida fulani fulani, nitafanya nini ili nianze kukabiliana na shida langu, sawa? La nne, wanafunzi ambao hawajazoea walimu wao wanaweza faidika kutokana na AI. Kuna mwanafunzi ambaye akiona mwalimu hivi anaanza kutoa jasho jingi sana. Hawezi mwambia mwalimu wake shida yake. Sasa hivyo basi atakuwa amefaidika kuwa atamwacha mwalimu wake afanye kazi zake polepole, yeye aende kwa nyumba, aingie kwenye AI, afanye utafiti wake kwa jambo ambalo linamsumbua. AI inaokoa muda. Ukifanya utafiti wako, badala ya kwenda kutafuta vitabu hapa na pale, unaweza ingia kwenye AI mara moja, ushapata jibu lako, umemaliza kazi zako, unaenda kwa kazi zingine, si ndio? La mwisho kabisa, AI inawapa walimu mbinu bora za kufundisha. Walimu pia wanaweza ingia hapo waambiwe maybe kudeal na mtu slow learner. Mwalimu baada ya jua anaweza ingia hapo aambiwe mbinu mzuri ya kudeal na slow learner. Sasa nataka kuwauliza kama wanafunzi wa hisabati wanaruhusiwa kutumia kikokoto calculator, wanaruhusiwa kutumia kwenye sekta ya elimu, mbona wasiruhusu AI? Na calculator pia inatumia, unaweza bonyeza tu na upate kile ambacho unatafuta. Mbona wasikubali AI pia tutumie katika elimu zetu ili tuweze kufanikiwa? Ya tafakari hayo. Katika sekta ya usafiri, nilipokuwa nakuja shuleni kuadmitiwa, nilitoka kwetu huko Nyanza, sikuwa najua Zetech iko wapi. Mimi huyo napanda gari nakuja, alafu naingia kwenye Google Map, inaniambia turn left, turn right. Mbona wanakubali AI itumike katika usafiri na isitumike katika elimu? Ya tafakari hayo. Asanteni.
Wakubwa wangu shikamoo, wenzangu hamjambo. Mi nitashughulikia athari hasi za AI ama kwa Kiswahili akili bandia. Ya kwanza, akili bandia imefanya wanafunzi kuwa wavivu. Wanafunzi siku hizi hawahudhurii madarasa, hawasomi vitabu kwa kuwa wanajua mwisho wa muhula ama wakati ambapo mtihani utatokea wataweza kusoma ama wataweza kuuliza maswali Kwenye mfumo wa AI na kupata majibu kwa haraka. Pili, udanganyifu katika mitihani. Siku hizi wanafunzi wengi hasa wa vyuo vikuu, wakati wanapewa kazi na mwalimu, wanatafuta majibu katika AI, na hiyo ni udanganyifu wa mtihani. Ama wengine wanapenyeza simu wakati wa mitihani ya muhula kisha kuuliza majibu huko, na hivyo ni kufanya udanganyifu katika mtihani. Ya tatu, AI imezuia uwezo wa kufikiria. Wakati ambapo mwanafunzi unasoma vitabu vingi, huweza kukukuza uwezo wa kufikiria. Lakini wakati ambapo akili yako imetulia, unajua tu nikiwa na swali fulani nitaingia katika mfumo wa AI na kuuliza huko swali na kupata jibu. Hilo linazuia uwezo wa akili kufikiria. La nne, AI imeweza kufanya wanafunzi kupata alama ambayo haipaswi. Hii inatokea mahali ambapo wanafunzi wanapofanya udanganyifu kwa mtihani, mwalimu anaweza ona kuwa wamepita huo mtihani na kuwaekea alama bora. Lakini wakati ambapo mwalimu ataweza kuwauliza wanafunzi hao hayo maswali ana kwa ana, utapata kuwa hawawezi kujibu kwa sababu kile ambacho wamekiandika hawakifahamu. Ya mwisho, akili bandia imechangia katika upotevu wa ajira. Wakati ambapo mfumo wa AI umetokea, utapata kuwa kuna baadhi, kwa mfano walimu watakosa kazi kwa sababu wanafunzi watategemea zaidi mfumo wa akili bandia. Utapata wakati ambapo mwanafunzi ana swali ama ana tatizo lolote, anaenda kutafuta majibu kwa AI, na hiyo unapata kuwa mwalimu atakosa kazi. Hitimisho, ninapomnukuu Gitau, Profesa Gitau 2023, anasema kuwa AI itatumika vizuri na inaweza kusaidia shughuli mbalimbali, kwa mfano vile matibabu, usalama na elimu, ikiwa itaweza kutumiwa kwa njia ipasavyo. Hivyo mi na mwenzangu Maureen venye tulifanya utafiti, tulisema kuwa AI ni bora katika elimu ikiwa itatumia njia ipasavyo. Nashukuru kwa kunisikiza.
Tafadhali wale ambao wanawasilisha, ningependa kuwaomba kwa heshima na taadhima kuu muweze kuchukua zile viti za mbele ndio tuendelee. Tafadhali.